Bwana, kuelekea Kariakooderby ambayo inatarajiwa kufanyika weekend hii tarehe 16 Jumapili katika uwanja wa Benjamin Mkapa kati ya Simba dhidi ya klabu ya Yanga. Kumekuwa na vijembe vya pande zote mbili, tambo na maanisha tambo za upande wa Yanga, upande wa Simba. Na katika upande wa Yanga kupitia kwa afisa habari ambaye kwa sasa amefungiwa na simu nyingine Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram, yeye ameibuka na kutoa vijembe vyake kwa watu wote waliokuwa wanamponda rais wa Yanga pamoja na yeye pamoja na wachezaji wa klabu hiyo. Manara anasema hivi: watu wale wale wa siku zote waliendelea kumuona hataweza kuongoza klabu ya Yanga na watafikia kumuita msela asiye na uzoefu wa kuongoza taasisi kubwa kama Yanga. Wakahusisha na nafasi yake kule GSM kwamba itagonganisha maslahi ya pande mbili za Yanga na kampuni hiyo kubwa. Akaambiwa ni muongo, hawezi kumsajili Aziz Ki. Akaambiwa kaleta Wakongo wapiga mziki na si wachezaji mpira. Akalaumiwa sana yeye na Ghalib kwa kunirudisha nyumbani. Ikawa kila siku mitandaoni na kwenye redio yao ile ile ni shutuma na tuhuma za uongo uongo. Yeye na mimi ndio tulikuwa mabangusilo yao. Sikumbuki katika miaka miwili iliyopita siku mbili bila watu wale wa mtaani kutotupa tuhuma dhidi yetu, iwe mitandaoni au kule Kawe studio na baadaye Mbezi. Tulikubaliana wasijibiwe, kuwajibu ndio tutawapa kiki ya kujulikana. Hatukujibu na tulisubiri wakati muafaka, na wakati muafaka ndio huu. Ingawa mwenzangu Hersi kabaki na subira ile ile aliyozaliwa nayo. Wanawatetea wale wapuuzi hawajawahi kutafiti au kujishughulisha wakati walipokuwa wakinitusi na kunizalilisha kwa zaidi ya miaka miwili, tena bila sababu. Labda hawakujua mimi ni binadamu mwenye nyongo na walizani nitanyamaza milele. Wanamtuhumu rais kwa nini kanipa siri ya mizinga yao. Ni muungwana na hawezi kumtangaza mtu anayemuomba, lakini haiwezekani mtu umuombe mwenzio kitu uje kumwandikia vibaya mitandaoni au kuwasema wachezaji wake. Katika hali ya kawaida, ukiacha urais wake, ni rafiki yangu wa miaka mingi toka nikiwa sijaanza kazi kwa Makolo. Nitakosaje kujua kwamba wanaotutukana ni wazee wa ndui? Ewa, nao nimebeba dhamana ya kumlinda yeye na viongozi wote wa Yanga pamoja na wachezaji wetu. Hawataguswa hovyo hovyo na nguchiro yoyote yule. Huyu ni rais wa klabu kubwa, lazima aheshimiwe. Tutajibu kwa ghadhabu kubwa upumbavu wao, na sisi pia tutatengeneza kikosi kazi cha wananchi kusema viongozi wao ambao bila shaka wanafurahi kuona daily tunatukanwa na watu wao. Manara anaendelea kusema wananchi wote wanayajua ya viongozi wao yanayoandikwa mitandaoni daily, lakini tutafanya staha kuyapotezea, ila wao wanafurahi kuona viongozi na wachezaji wetu kukashifiwa sana. Tutakwenda sambamba, upanga kwa upanga, shoka kwa shoka. Naitwa General Bugatti. Mwisho wa kunukuu. Kikubwa alichokizungumzia hapo Haji Manara ni kuwasema wale wote ambao walikuwa wanambeza rais wa klabu hiyo Hersi Said kuhusiana na namna alivyoingia madarakani. Alivyoingia madarakani watu walikuwa wanahusisha kwamba yeye ni mwekezaji wa GSM. Sasa akiwa rais wa Yanga kutakuwa kuna mgongano wa maslahi, pia kutokana na namna ya ufanyaji wake wa kazi alipoanza kuwasajili wachezaji mbalimbali, pia alipoleta wachezaji wa Kongo kipindi cha mwanzo akasema kwamba Yanga ni bendi ya muziki kwa kuwa imejaa wachezaji wengi sana wa Kikongo. Pia kuhusiana na namna ambavyo yeye alitoka upande wa Simba na kuja upande wa Yanga, kwamba watu wengi walibeza huo uhamisho wake wa kutoka Simba kuja Yanga, na yeye Haji Manara anavyodai kipindi ambacho ametoka Simba na amekuja Yanga alibezwa sana, alitukana sana kwenye mitandao ya kijamii, yeye pamoja na rais wa Yanga kutokana na kitendo hicho. Dondosha comment chini ya video hii kuhusiana na hiyo video. Pia nikukumbushe kama bado ya subscribe YouTube channel yetu, kusubscribe YouTube channel yetu ili wa kwanza kupata update mbalimbali, lakini pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kwa Instagram tunatumia @OneMaxTZ, Facebook pia tunatumia @OneMaxTZ. Mpaka wakati mwingine, bye bye.